Huku dunia ikiwa inapambana na ugonjwa wa corona na tusijue kwamba bana ni nini au ni lini ambayo tutapata suluhisho kutokana na kwamba bado haijaibuka dawa. Serikali imekuwa ikiwaomba watu kubakia nyumbani. Katika maana hiyo ni kwamba watu wamekuwa wakinunua machakula wanayoweka majumbani kwao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana na ugonjwa wa corona. Lakini limeibuka jipya lingine ambalo Red Pro Media tumeona kwamba tusilifumbie macho au tusilifumbie kinywa, tusilifungie kinywa kwa sababu hili swala linaweza likaenda kuathiri kabisa hasa African community ambao ni watumiaji wa ugali. Kuna video fulani ambayo imeenda viral sana ikionyesha jamaa fulani hivi ambaye amekamata unga wa semolina alafu anauchanganya kwenye maji ya vuguvugu au ya maji ya vuguvugu ndo alichanganya, akaichanganya, baadaye akaweka kwenye kajungio. Baada ya kuchanganya changanya ikawa imegandana, alafu akaweka kwenye kajungio na akaanza kuchuja maji pole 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 mpaka alivyokuja kupata kitu fulani ambacho kiko plastiki, yani anavyosema yeye ni plastiki. Kwa hiyo amekuwa akiwaambia watu kwamba tunakula ugali wa plastiki, tuacheni kula plastiki kwa maana ndio maana inatuvimbisha matumbo, inatuletea magonjwa ambayo hayaishi. Lakini vile vile ni kwamba watu wamekuwa wakiposti pia, wana try themselves, wamekuwa wakijaribu pia kuposti mavideo ya majaribio, na wengine hata hawatumii maji ya vuguvugu, wengine wanatumia hata maji baridi tu, anachanganya changanya vile, alafu anaenda anafanya ile ile hatua ambayo yule jamaa kwenye video aliifanya, na anakuja kupata ile result. Na mbaya zaidi pia kuna wengine ambao wameanza kutupa unga wao, wameanza kumwaga unga, wametupa kwamba bana hawatakula unga, so wamekuwa wakijiuliza kwamba watakula chakula gani. Hili swala sio nzuri hata kidogo katika kipindi hichi cha virusi vya corona. Samanini kidogo endapo mtaendelea kusikia kelele ni kwa sababu ndio hivyo, tunasihiwa sana tubaki majumbani. Kwa hiyo mimi pia nipo hapa nyumbani na watoto, lakini ndio hivyo nimelazimika kutoa kuhakikisha kwamba kidogo na waombeni wasikilizaji mnisikilize kwa makini, kwa maana hii video au huu ujumbe nilionao ni wa maana sana kwenu. Okay? Mimi pia ni mmoja wao ambao pia nimefanya vile, nimeitengeneza, nimekamata unga, nimeuchanganya, nimeutengeneza vile na nikapata the same result ambayo, au niseme matokeo yale yale ambayo jamaa aliyapata ya kupata kitu fulani ambacho kiko kama vile plastiki, yani inakuwa plastiki vile, yani unaweza ukaikokote na ukahisi kama vile ni kitu ambacho ni plastiki. Lakini ndio tunarudi sasa kiutaalamu zaidi. Maana Red Pro Media ili kujibu kitu ni lazima ikipeleke kiutaalamu zaidi. Je, ni plastiki ya kweli? Mnavyoangalia mnahisi kwamba kweli ni plastiki ya kweli? Najua wengi wenu mmekuja na majibu kwamba ndio, hii ni plastiki ya kweli. Kwa hiyo tuacheni kula. Kwa maana ndio hivyo mmeona kwamba mnaendelea kuposti sana kwamba jamani tuacheni sana kula ugali wa sembe au ugali wa semolini, kwa maana ni plastiki ndio tunakuwa tumekula. Tumekutana na Mama Francoise, Mama Francoise na ametufanyia kwanza testi ya ugali ambao tayari umeshasongwa. Kwa maana ni plastiki. Tunavyosema ni plastiki ni katika maana ya kwamba the same result, hata kama tukisonga ugali tutaendelea kupata plastiki ile ile. Kwa hiyo tumekamata ugali, amekamata ugali ambao umeshasongwa na tukaweka kwenye kajungio na kujungua vile vile. Ngoja tuungane naye tuangalie kwamba lipi ambalo halilipata. So kutokana na kwamba kuna video ambayo saizi imesambaa ya kwamba tunakulaga ugali wa plastiki, tunataka sasa tufanye pia majaribio ya ugali ambao umeshasongwa. Tuangalie kama bado tutapata plastiki. Na mbele ya kamera mnamuona ni Mama Francoise. Tunataka tujaribu tuangalie kama kweli itatupatia plastiki ile ile kama vile jinsi ya tumepata kwa yule ambaye ametengeneza video ya unga wa majone au unga wa semolina ambao alipata plastiki baada ya kufanya majaribio yote ya namna hii. Okay. Oh.
Kadiri shughuli inaendelea, kila mtu ataangalia na kila mama atafanya ese mwake mnyumba. Chukua ugari ambao umeshasongwa, kwa sababu hatukulake ugari ambao tumesonga na maji ya baridi. Sasa maji ya vuguvugu tunachemsha maji na chemka, baadaye kama tutakoroga uji, kisha tunapika ugari na baadaye tunakula.
Au maji ya vuguvugu.
Na ikiwa kama tunakula hiyo kolo imeshasongwa, basi itaonekana hata katika njia hiyo hiyo ambayo yule baba alifanya kwa kutusadikisha kwamba ugari tunakula ni plastiki. Naendelea hapa, kila mtu anaona kwenye video hii jinsi tunafanya. Tulichukua ugari na kila mama afanye hivi hivi, kwa sababu usiwe na shaka kukula ugari. Ikiwa ni kolo itabakia vile vile kolo. Nafikiri kila mama iko naangalia, kila mama iko naangalia, kila mama, kila mtu ambaye aliona video hiyo na afanye hivi hivi. Kisha wamama tupatiane jibu. Ukifanya hivi na wewe utoe jibu, kwa sababu jambo hili leta wasiwasi wengine. Kwa sasa unasikia wengine walimwaga unga kwenye trash. Sasa mama, kabla hujamwaga unga wako, ufanye kwanza majaribio hii na wewe. Kila mtu anaona. Ingekuwa lastike kweli ingebaki kwenye pasware hii. Kila mtu anaona. Na wamama msiogope sana, kwa sababu hata wamama ambao waliishi Afrika kwetu, kuna ile unga ambayo tulikuwa tunanunua, ile miogo ambayo haikuvundikwa wala haikuwekwa kwenye maji. Kusonga ugali huo ulikuwa ni lastike, lastike kabisa. Kama huna mbavu mama, hutaweza kuusonga. Na ugali utakuwa lastike kabisa, na tulikuwa tunakula na tuliishi miaka yote hii. Nafikiri hapa kila mtu anaona. Pasware hii hakuna lastiki ambayo inabakia ndani ya pasware.
Yeah.
Nawapenda sana wamama na wababa, asanteni.
Okay. Kama vile jinsi mmeweza kuona, okay, hajapata plastiki kama vile jinsi ya watu wamekuwa wakiendelea kuzungumza. Ni kwamba ile plastiki inakuwa imetoweka, inapotea. Lakini ukikamata vitu vya plastiki, okay, hata kama ukiviweka, kwa mfano, chukua mfano, ukikamata vitu vya plastiki uiweke kwenye unga, hata kama ukisonga namna gani, hata kama ukifanya nini, ile plastiki bado itaendelea kuwepo. Hakuna namna yoyote ile kwamba ile plastiki ije kupotea na maji ya moto tu kwa sababu sasa ndio umeshasonga ugali, ile plastiki inatoweka na kuja kuwa kwenye na kuja kuwa sasa kwamba eti bana ndio inakuwa ni ugali tu. Lakini pamoja na hivyo sasa ndio tumetafuta wataalamu zaidi watueleweshe kwamba ile plastiki inatokana na nini. Pale unapokuwa bado maji ya angali ya vuguvugu au maji ya baridi, ukichanganya unapata plastiki, lakini ukija kuichanganya na kwa katika swala la kusonga ile plastiki hutoipata, inakuwa inaenda wapi? Tumekutana na wataalamu na ametumia ujumbe ambao nitausoma kama hivi hapa. Ninajaribu kukanusha habari hii ambayo imeenea kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusu semolina kuwa ni unga unaotokana na plastiki. Ni kweli. Jaribu kufanya njia ile ile ya unga, tunapanga mkate, chapati na kadhalika. Utaona matokeo sawa kwa sababu ni kutokana na ngano ambayo ina gluten. Okay? Kwa hiyo hapa ametuambia hivi kwamba ufanye ile njia ambayo ameifanya jamaa, ukamate farine, ile ambayo wanasema farine. Yani ile unga ambayo inakuwa inatengeneza chapati, mkate, maandazi, ukamate ule unga nao pia uweke maji ya vuguvugu, utapata matokeo ile ile ya plastiki, vitu ambavyo viko plastiki, unaweza ukavikokote na bado vikajirudisha. Kwa hiyo anaendelea hivi, utaona matokeo sawa kwa sababu ni kutoka kwa ngano ambayo ina gluten. Semolina ni unga unaotokana na ngano.
Sio mahindi kama tulivyozoea. Semolina ni unga ulio na gluten kwa sababu unatoka kwa ngano. Najua mpaka hapo mmekuwa mkisikiliza gluten, gluten, gluten. Gluten ni nini? Gluten ni protini inayopatikana kiasili katika nafaka zingine pamoja na ngano, shayiri na rye. Inafanya kama binder, kushikilia chakula pamoja na kuongeza ubora wa kunyoosha. Fikiria utengenezaji wa pizza ambaye hutupa na kunyoosha mpira wa unga. Yaani uangalie jinsi pizza inavyokuwa nayo pia inatengenezwa. Yaani unakuwa kupitia, yani ile gluten inakuwa inafanya kwamba ile chakula, ile unga uweze kujinyosha vizuri. Bila gluten unga unaweza kubomoka kwa urahisi. Kwa hiyo unapokuwa unachanganya pale vile, usipokuwa na ile gluten ndani yake, ule unga hautajichanga vizuri. Unaona? Nafaka zingine ambazo zina gluten ni matunda ya ngano, matunda ya ngano, ngano ya durum, emeri, semolina, unga, faro, graham, ngano ya Khorasan, na akawa ametaja mengi mengi sana hapa. Kama vile jinsi nimewasomeni hapa ni kwamba lengo la unapata ile plastiki kutokana na kwamba ile chakula mnakuwa mna kitu fulani ambacho kinaitwa gluten. Na ndio hivyo, sidhani kwamba ninatakiwa tena kurudilia haya maelezo, lakini ndio kama vile vile kwamba vyote vinakuwa vipo kwenye jamii fulani. Vipo kwenye jamii moja, unga wa ngano, unga wa nini, kama vile jinsi alivyotaja hapa, vinakuwa vipo kwenye familia moja. Kwa hiyo matokeo ni lazima kwamba itatoa matokeo kama hayo. Na lakini ili kujithibitishia wazi kama vile jinsi nilivyosema hapo mwanzoni, ni kwamba unga huo ukiuchanganya bado unausonga sa ugali, hautopata ile plastic. Ni kama vile hata maandazi, ni kama vile zile chapati, au niseme ni kama vile hata nania hizi pizza ambazo watu wanakula. Unaweza pale unapokuwa unachanganya utaiona ile plastiki, lakini ukiweka kwenye moto unapika hautaiona tena ile plastiki, inakuwa inatoweka. Na kwa sababu sio plastiki ile ambayo watu wanataka kuaminishwa. Kwa hiyo jamani, chonde chonde, acheni kumwaga unga wenu kwa kipindi hiki kigumu ambacho mpo. Najua hiki ni kipindi kigumu ambacho tunapambana na corona. Kwa hiyo jamani, lindeni unga wenu, tena kuleni ugali, songa ugali, kanyaga. Tena kanyaga vizuri sana, kwa maana katika hiki kipindi ambacho tupo nacho, kipindi kigumu, hatujui corona itaisha lini. Hatujui corona itaisha lini. Na masteti mengi saizi wameshaweka hii sheria ya kufunga masteti kwamba bana hakuna watu kutoka nje nini vitu kama hivyo. Na zimeshafika hata zaidi ya state 10 ambazo tayari wameshakuwa na sheria kama hiyo. Na wengi wao nilikuwa nikiangalia hapa kwa naangalia jana hapa Michigan, ambao nao pia ndo wameingia kwenye hiyo sheria pia. Wamewaambia kwamba itakuwa ni wiki tatu. Wiki tatu, na wajui kama itakuwa itaongezeka baada ya pale ama itapungua baada ya pale. Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana kutokuwa na amini amini kila habari. Sio kila habari inayotumwa kwenye mitandao ndo haraka haraka tupite tunaamini. Kuna habari zingine ambazo mtu anakuwa anaongea tu kwa sababu ya kuongea, lakini hakufanya hata utafiti. So kwa wale wasomi wenzangu, endeleeni pia kufanya ma research mengi zaidi. Lakini pia endapo pamoja na hivi, baada ya kuomba nimeshaongea haya, endapo bado utaendelea kuamini kwamba bana no, kuna plastiki tu, huyu alichokisema pale sio kweli, utakuja kidogo na maelezo mazuri ambayo utatuaminisha wengine bado tuendelee kuamini kwamba ni plastiki. So utakuja kutuambia, utuambie na utupatie maelezo kabisa vizuri, na labda tutakuamini. Lakini kwa sasa hivi ninavyotaka tu kuambieni ni kwamba endeleeni kula ugali. Okay? Unasikia Rachel? Unasikia Junior? Hey Junior. Unasikia? Okay, kwa hiyo ndo iko hivyo. Asante sana. Kwenye mic ni Boss Elvis na hii hapa ni Red Pro Media. Tupo nyumbani na tupo na watoto, kwa hiyo tunapambana na hali zetu kwa maana ya corona. Asante sana.
Nyama na sombe.
Na nyama na sombe nafanya nini?
Nyama na sombe na ugali.
Nyama na sombe bana, wewe achana na wewe ma vitu vya nyama na sombe hapa. Tunaongea vitu vingine.